Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Kawaida kabla hatujaanza khutba tuanza dua. Kwanza tuanza dua kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Badilisha ile mic, tia ile mic ile ingine, ile mic ya kawaida tia.
Kuna wengi wenye haja, Mwenyezi Mungu atukidhie haja zetu. Mwenyezi Mungu atujibu dua zetu. Kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake. Kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja yake. Walioharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali, na wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wasokuwa na wake Mwenyezi Mungu awape wake wema. Wasokuwa na waume Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wasokuwa na vijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema. Wenye vijana Mwenyezi Mungu atusalihishie vijana zetu. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie kulipa madeni yao. Mwenyezi Mungu atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Kadhalika tusisahau kumuomba Mwenyezi Mungu. Leo ni mwanzo mwezi wa Rajab, dua alikuwa akiomba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma barik lana fi Rajabin wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Khutba yetu tunaoendelea nayo, tumefika katika kuelezea atawakkulu ala Allah, kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kufika katika aya alikuwa tukielezea innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Tumefika katika kuelezea sifa ya tatu ya wale waumini ni kuwa wao siku zote ala rabbihim yatawakkalun, mategemezi yao makubwa ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi waumini tuna haja kubwa sana katika kuihakikisha imani yetu, kwa kuwa hatuna tunayemtegemea katika mambo yetu yote ila ni yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pengine mtu, hii ni kawaida, huwezi kumtegemea mtu ambaye kwamba huna alaka naye nzuri. Siku zote ukimsikia mtu ajinasibisha, bwana mimi niko na fulani bwana, jua maana yake wana alaka mzuri. Sawa iwe ile alaka ni ya kheri au ni ya shari, lakini kwa wao wahesabu ni fungamano zuri. Pale unapoambiwa bwana hapo mbele kuna polisi, we twende usiogope bwana, polisi watu wangu mimi, ni kwamba wewe una fungamano zuri na wale polisi. Sawa ikiwa ni fungamano zuri la kikawaida au wawahonga au, lakini huwezi kujimakini nao ila ni kuwa kuna good relationship baina yako wewe na yeye yule ambaye kwamba wewe huogopi. Kwa hiyo kwa nini pengine tujiulize, kwa nini sisi tusiwe na tawakkul ala Allah haqqa tawakkul? Kwa nini tusiwe mategemezi yetu moja kwa moja? Mtu ukimuuliza we bwana waishi vipi, akwambie mimi naishi kwa vile alivyonipangia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maisha magumu, sina kazi, sina jamaa, sina. Kwa nini isiwe kitu cha kwanza kwetu sisi kilioko mbele ya midomo yetu ni Allah Jalla Jalalu? Utakuta kuna kitu kimepungua, nacho ni attaqwa.
Kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana fungamano zuri baina yetu sisi na nani? Na Allah Jalla Jalalu. Kwa hiyo waogopa, utamtegemeaje wewe? Ukijiangalia wewe una makosa kuanzia unyaa mpaka unyele, yani kuanzia kwenye ukucha wa miguu mpaka kwenye nyele, wewe mzima makosa. Sasa mimi nitamtegemeaje Mola kama huyu? Nina lipi ambalo kwamba naweza kumwambia Mola wangu, ya Rabbi nifanyie na mimi kadhaa, ya Rabbi na mimi nakuomba kadhaa, ya Rabbi na mimi nataka kadhaa? Kwa sababu hakuna alaka nzuri baina yetu sisi na baina ya Allah Jalla Jalalu. Lakini tungekuwa tuna fungamano zuri na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka tungekuwa mategemezi yetu ni mazuri kwake yeye Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ukitaka kuwa wewe ni mja ambaye kwamba alotajwa na Mwenyezi Mungu wa ala rabbihim yatawakkalun, kwa Mola wao humtegemea katika kila jambo, hakikisha una takwa, wamuogopa Allah Jalla Jalalu. Ndiyo kaona baadhi ya salaf watuambia, lau haqqaqa nnasu taqwa wa tawakkula la aflahu, lau watu wangehakikisha uchamungu wao ni sawa sawa. Nini maana uchamungu? Ni maana ya kuwa wewe wamuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni maana gani? Asikukose sehemu anayotaka wewe upatikane, asikukute sehemu wewe ambao kwamba hutakiwi. Haiwezekani wewe useme bwana, mimi bwana naogopa serikali, alafu zile sehemu ambazo kwamba serikali hawataki wewe ndo wa kwanza kuweko sehemu kama hiyo, tutakwambia ni urongo. Yule ambaye kwamba ukimuuliza kwa nini ufanye kitu fulani, asema baba watafuta ntiwe pingu, tutamwambia huyu kweli waogopa. Lakini yule ambaye kwamba mbona wewe bwana unafanya kitu fulani bwana ni hatari, hujui hiyo biashara hiyo haifai, ni magendo, achana nao bwana, utafuata wao mpaka lini? Mimi bwana I don't care. Sasa mja asema yeye wamuogopa Allah, lakini sehemu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ataka awepo hayupo, sehemu Mwenyezi Mungu ambaye kwamba ataka asiwepo yupo. Kweli huyu atakuwa yuamuogopa Mwenyezi Mungu? Sasa wasema wanavioni, lau watu watahakikisha attaqwa watawakkula, vitu viwili, wakawa wamuogopa yeye kwanza, na ndio Mwenyezi Mungu akatwambia ittaqullaha haqqa tuqati, muogopeni yeye haki ya kumuogopa. Ikafasiriwa maana yake kumuogopa, haki ya kumuogopa ni nini? Ni kumwabudu wala asiasiwe. Tumwabudu kwa namna itakiwavyo na tujiepushe na maasia namna itakiwavyo. Ingawa wanazuoni wakatuambia ikaja aya nyingine, fattaqullaha mastata'tum, katika takwa tukaambiwa tujibidiishe, lakini katika maasi hatukuambiwa muogopeni Mwenyezi Mungu namna lazima maasi kivyovyote tuepuke, hakuna nafasi maasi, hakuna nafasi. Takwa jibidiishe, uzidishe, lakini maasi lazima ukome hapo hapo. Na ndio kaona katika maasi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyagawanya aina mbili. Kuna mambo akatwambia tilka hududullah fala taqrabuha, na mingine akatwambia tilka hududullah fala ta'taduha. Ikiwa ni masala yanafungamana na ibada, akwambia bwana tilka hududullahi fala ta'taduha, waweza kufika kwenye ile boda lakini usivuke, fika usivuke. Lakini ikiwa ni masala ya maasi, akwambia tilka hududullahi fala taqrabuha, asli hata usikurubie ule mpaka, usende kwani kuna nini huko? Hata kukurubia umekatazwa. Kukurubia sio kufika. Angalia katika masala ya taa, kiwa jambo ambalo kwamba halitakiwi kuvukwa mpaka, akwambia fika, lakini usiuvuke ule mpaka. Tilka hududullahi, ukiona wewe imekuja tilka hududullahi fala ta'taduha, musipite mpaka, maana fika kwenye mlango lakini usiingie.
Lakini ukiona imekuja tilka hududullahi fala taqrabuha, maana hata mlangoni usifike ukaenda ukataka kujua kuna nini ndani, mbona tumekatazwa, kwa sababu gani? Mungu akwambia hata usikurubie. Na ndio kaona hata katika masala ya zina akasemaje? Wala taqrabu zina, hakukwambia wala taznun. Alipoelezea tu aje alisema wala yaznun, wao wao, lakini alipokwambia wewe, alipokuhutubu alikwambia wala taqrabu zina, usikurubie zile zinazokukurubisha katika zina usizifikie kabisa. Sio zina yenyewe, zinazokukurubisha wewe katika zina. Zinazokurubisha nini? Kutazama, kuzungumza. Na ndio akaimalizia aya akatwambia innahu fahisha, hakika hiyo zina ni fahisha, tafhushu lkalamu bihi, haifai kuzungumzwa, kwa sababu ukiizungumza utashawishika ufanye. Kwa hiyo takwa ni wewe ujitahidi kwa namna itakiwavyo, kila ibada ulotakiwa uifanye uifanye, na kadhalika ujitahidi zaidi uwezavyo, kila maasi ulokatazwa usiyafanye. Na maal asafi shadid, kuna baadhi ya wengine mpaka Rajabu imewaingilia bado wao ni watesi. Subhanallah, mwezi wa maghfira bado yeye ni mtesi. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema kwamba kila Jumatatu na kila Alhamisi Mwenyezi Mungu yatajalla bil maghfira, husamehe waja. Lakini kuna watu waambia hawa msiwasamehe, waangalieni. Fa in istalaha, wakisameheana wakipatana, wapeni msamaha, wasipopatana msiwape msamaha. Sema ndugu waloteta, ndugu waloteta, mpaka Rajabu imekuingilia. Wangapi walitamani mwezi kama hunu, mwezi wa maghfira, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatajalla biibadihi, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliuchagua akampeleka Isra na Mi'raji mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Bado wewe na ndugu yako muna utesi, pengine na wengine na zaidi, bado yeye na wazazi wake wameteta, ameteta mpaka na wazazi. Nasallallahu salamata wal afia. Lini wewe utajikurubisha kwa Mola wako? Lini utarudi wewe kwa Mola wako? Lini utajitengeza wewe kwa Mola wako? Lini utakuwa wewe ni mwenye kumwogopa Mola wako? Miezi mitukufu, ashhuril hurum, Rajab ni katika ashhuril hurum ambayo kwamba yeye mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliitaja akasema, thalathatun sardun wa wahidun fard, miezi mitatu iko pamoja, mfungo pili na mfungo tatu na mfungo nne. Wa wahidun fard, na mwezi mmoja uko kivyake. Akasema Rajabun al-asab, nao ni Rajab, mwezi ambao kwamba tusabu fihi rahma, humiminwa rehma za Mwenyezi Mungu. Wewe bado ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alipoitaja hii miezi minne ambayo ni ashhurul hurum, alituambiaje? Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msizidhulumu nafsi zenu. Kudhulumu nafsi ni vipi? Ni kwa wewe kila zile sababu za kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu umezifunga, na hakuna kitu ambacho kwamba chafunga sana sababu ya misamaha kama utesi. Utesi ni kitu kibaya sana. Utesi, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema wale waloteta wawili swala zao haziinuliwi fauka ruusihim shibra, sio kufika kwenye kibula. Hii shubiri, hii shubiri nini? Juu ya kichwa chao hata shubiri moja sio kufika mbinguni, hata zaidi ya hii shubiri hainuliwi. Rajulani mutakhasimani, sema watu wawili, si ndugu, watu wawili tu, mutakhasimani. Na ukiuliza utakuta wameteta. Sababu ya kuteta pesa, sababu ya kuteta ardhi, na pangine ukitamali zaidi, sababu ya kuteta mirathi. Ukiuliza hayo mali mlioyatuma nyinyi, asema babetu alituatia. Sasa kama babenu aliwatia uko wapi? Amekufa, na nyinyi tutakufa. Kwa kweli mtu hutetea kitu aloatiwa na maiti? Kama wewe hutokufa. Thamini undugu uliowekewa na Mola wako, undugu wa Uislamu, innamal mu'minuna ikhwa, kisha fa aslihu baina akhawaikum. Kwa nini utete wewe? Mwenyezi Mungu akwambia aslihu, Tafuteni jambo la kutengeza ule undugu. Kwa nini leo tutatafuta jambo la kukata undugu? Kwa nini leo kila mmoja jambo dogo tu tayari kukatana na mwenzake? Na Mungu atuambia fa aslihu, tafuteni la kusuluhisha, tafuteni la kutengeza. Sisi tutatafuta la kukata. Ndo namuona siku hizi akinitazama mimi najua yule si yule, afadhali nyoka. Ukimwona yeye na nyoka mwanzo muue yeye. Nyoka aweza ukasalimika na yeye. La haula wala quwwata illa billah. Mambo gani yalotukuta sisi Waislamu? Utaswali wewe, ukiswali ukiswali, lakini swala haziinuki. Umeteta na ndugu yako, umeteta na rafiki yako, umeteta na Muislamu mwenzako, haifai. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, dabba alaikum daul umam sabiqa, imewaingia nyinyi, yani kwa lugha ya sasa unena yeye huku, mumeambukizwa kama kuambukizwa ukimwi, imeambukizwa na maradhi ya wale umma waliotangulia kabla yenu nyinyi. La aqulu annaha halika, sisemi kwamba hizo halika tahliqu shar, sisemi hao maradhi yanyoa nyele, bal tahliqu din, yanyoa dini haswa, yaifuta ile dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba akamuuliza ni maradhi gani hayo? Akasema albughdhu wa shahna, utesi na chuki hunyoa dini. Hukunyoa ile dini ukawa wewe. Kuna watu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwaonda wakafanya ibada vizuri, lakini kumbe zile ibada zao ni kama alivyoelezea yeye, waqadimu ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an manthura. Kuna watu qadimu ila ma amilu min amalin, Mungu aelezea sarih wazi wazi katika Qur'ani, wakaja ili wakute zile walozifanya katika amali, sio hawakufanya, wamefanya, lakini faja'alnahu haba'an manthura, tukajalia ni amali hazina si zenye kutakabaliwa. Sababu gani? Moja yawe ni hiyo utesi. Utesi ukukosesha kukutakabaliwa amali. Ikiwa swala haitakabaliwi, wafikiria utakabaliwa sadaka wewe? Wafikiria utakubaliwa zaka? Wafikiria utatakabaliwa saumu? Hakuna ibada muhimu kama swala. Swala bali swala ina umuhimu wake kwamba ikitakabaliwa, kama katika nasi ya hadithi kwamba Muislamu anapokufa akiwekwa kwenye kaburi, kitu cha kwanza malaika huuliza vipi swala yake? Mbia swala zake mashallah sawa sawa. Mwambia basi na hizo zingine pia ziwe sawa. Ikikutwa swala si sawa, waambia na hizo nyingine pia hatuna haja nazo. Adhabu yaanza hapo. Awwalu ma yuhasabu almar'u as-sala, kitu cha kwanza anachohesabiwa. Sasa ikiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema thalathatu la turfa, watu watatu la turfa'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu watatu swala yao hainyanyuliwi juu ya kichwa chao shubiri moja. Watu wa kwanza aliowataja rajulani mutakhasimani. Sasa mkute mtu ameteta na ndugu zake, ukute mtu ameteta na maanti zake, mashangazi zake, haya bado sura linavyopenda kuteta hakutosheka, meteta na babake na mamake, na sallallahu salama wal afia. Amali gani huyu itamfaa siku ya Kiyama? Nenda Maka, kafe ndani ya Alkaaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema qati'u rahim mal'unun wa immata wasatul Kaaba, mwenye kukata kizao hulaniwa hata akafa ndani ya Alkaaba. Lau utajalia ufe ndani ya Alkaaba wafa na laana. Sio kufa ndani ya shibu, ndani ya Alkaaba haswa. Nasallallahu salama wal afia. Leo ni wangapi wameteta paka Rajabu yaingilia? Hii ni ashhurul hurum, miezi mitakatifu, miezi ambayo kwamba tumehusiwa haswa, fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu katika miezi kama hiyo nafsi zenu. Angalia wewe na nani umeteta, usuluhishe, usione ugumu kuomba msamaha, haswa ikiwa ni wazazi wako, watukulie, wastahimilie, wavumilie. Aibu mtu aseme babangu, ye mwenyewe baba ana makosa. Vipi babako atakuwa na makosa? Hata kama ana makosa ni babako, au makosa yake ni kukuzaa wewe? Na siku zote, siku zote mtu halaumiwi kwa rangi, hatukanwi kwa rangi, hatukanwi kwa mwili. Kuwa na mwili utakavyokuwa, mnene, mwembamba, si wewe uliojichagulia mwili. Kadhalika hutukanwi kwa nasaba, si wewe uliochagulia uzaliwe na fulani wala uzaliwe na kina na fulani. Alokuchagulia ni yeye Allah, babako awe fulani na mamako awe fulani.
Lakini hulaumiwa na tabia, sababu tabia ni wewe ujichaguliao. Angalia wewe tabia yako namna gani. Siseme mimi najuta kuwa babangu ni fulani, najuta kuwa mamangu. Kama Mwenyezi Mungu hajui kupangilia wewe ni hodari, Mwenyezi Mungu hajui kukuchagulia wewe ndiye hodari. Na ndio ikawa ni kitu kibaya kumtukana mtu rangi yake, kwa sababu rangi amepewa na Allah. Mwili wake hujioni wewe, mwili kama pipa, hujioni wewe, mwili kama kalamu. La, mwili anaotoa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hujioni wewe sura kama kadhaa. Subhanallah, subhanallah, hatari. Wakati wa Nabii Allah Musa alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam, mmoja katika Banu Israili alimuona jibu jeusi, tu akamtia mate kwenye uso. Mwenyezi Mungu akamteremshia wahi Nabii Allah Musa, amwambie fulani, ataibu sanata am taibu sani', wamtia ila kiumbwa au wamtia ila alomuumba? Hakujichagulia yeye rangi, hujui wewe kwamba alomtengeza ni yeye Allah. Amwambie na ajue kwamba kila mmoja ana ghera na akitengezacho, kila mmoja ana ghera. Wewe fikiria utengeze kitu kisha mtu akwambie, umwambie angalia mimi nimetengeza hichi, akwambie kitu gani hichi? Hata ukijui nini hichi, kike sampuli sampuli, kama sisi tusemavyo, ai China tu. Kwani wafikiri wewe wa China wenyewe wakubali kuambiwa namna hiyo? Hebu wewe vaa fulana kisha andika vitu vya China vyote feki, kisha nenda embassy omba visa kama watakupa. Wewe vaa fulana tu imeandikwa mali ya China yote feki, kisha nenda embassy kwamba mmekuja kuomba visa ya China, watakupa? Wasipokutia ndani shukuru. Wana ghera na vitu vyao, hata kama wao wajua kwamba ni quality ya mwisho, lakini hawapendi watukanwe. Na binadamu ni product ya Allah. Mwenyezi Mungu haridhii unapotukana, ujue wewe wamtia ila yeye. Mwambie hapo mtu jiangalie sura, tabia sawa. Tabia waweza kumwambia mtu angalia tabia gani ulionayo hii. Hii tabia ya ubinadamu, hii tabia ya Kiislamu, sawa, kwa sababu tabia ni mtu mwenyewe anaojifanya. Kwa hiyo isikuingilie bado wewe Rajab, na wewe bado uko na utesi, bado wewe una chuki, bado wewe una hasadi na mwenzako. Jisafishe hasana, Mwenyezi Mungu akusafishe upate hii misamaha inayotoka, ofa zatoka katika mwezi wa Rajab, usijinyime. Kwa hiyo huwezi kufika katika hakika ya kutawakal, lazima mwanzo uwe na takwa, uwe na ucha Mungu sawa sawa. Na huwezi kuwa na ucha Mungu kisawasawa mpaka umjue Mungu kisawasawa, na huwezi kumjua Mungu kisawasawa mpaka umsome Mwenyezi Mungu kisawasawa. Na hili ndio hatutaki sisi. Hakuna darasa za kuelezewa Mwenyezi Mungu ambao watu wazitaka. Leo wewe weka mihadhara na darasa kuelezea anga, sijui kuelezea nyota au kuelezea economy au kuelezea haki za Waislamu wataka haki zao vipi katika serikali. Haki yako wewe mwenyewe kwa Mola wako wewe mwenyewe huipiganii. Wewe wataka haki yako kwa mwanadamu. Mwanzo jua haki yako kwa Mola wako umesimamisha sawa sawa. Wallahi lao kila mmoja wetu angehakikisha haki yake juu ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, angeona hajadhulumiwa kitu, kwa sababu hakuna kilioko duniani umewekewa wewe. Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha. Umesikia hiyo? Waisoma siku zote. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi. Mwenyezi Mungu asema sisi tumejalia kila kilioko ardhini zinatan, ni pambo la nani? Lako? Ha? Laha, ni pambo la ardhi, si pambo lako. Kwa nini wewe upiganie? Hakusema ni pambo letu, asema zinatan laha, ni pambo la ardhi. Pambo lako wewe nini? Ni ibada. Basi pambo lako ni ibada, lakini hakuna ipiganiao ibada, hakuna piganiao taa, hakuna piganiao. Ukamsikia mtu lalamika, bwana kazi tu, mimi sipati hata nafasi ya kufanya ibada sawa sawa. Yeye kuambia kazi wala sioni mshahara.
Yani wewe muhimu wako ni mshahara, mwisho wa kupata mshahara pata utakavyopata. Walipata Firauni, alipata Karun, utafika mali kama yao? Kila utakaye kumtaja alikuwa tajiri wapi, na wewe utakuwa wapi? Lakini angalia, je, kwa Mola wako umefanya kitu gani? Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza kutuambia, alkayisu man dana nafsahu. Ukitaka kumjua mwenye akili ni yule anaisumbua nafsi yake. Aisumbua kwa nini? Amila lima ba'da almaut, yeye kazi yake ni kufanya mambo atakayokumfaa baada ya kufa. Muone mtu enda mbio, vipi bwana? Hai mdogo bwana, hatuna amali sisi, hatuna umri. Amaru ummati ma baina sitina wa sab'in, Mtume asema umri wa ummati wangu baina 60 na 70, wa aqallu man yatajawazu dhalika, ni wachache apitao 70. Siku hizi ukifika 70, haya visa utagongewa kinguvu, utake usitake, uwe na pasipoti usiwe na pasipoti. Sasa mwerevu, Mtume swalla sallam atuambia mwerevu, mwenye akili. Usimuone mtu huyo enda mbio kwa ajili ya dunia ukamhesabu ni mwerevu, hana akili. Hata akaitwa profesa, hata kiwa hafanyi kwa ajili ya kumfaa kesho akhira. Mtume swalla sallam atuambia alkayisu man dana nafsahu, mwerevu ni yule anaisumbua nafsi yake. Kwa lipi? Waamila lima ba'da almaut, hamu yake ni kufanya litakalo kumfaa baada ya kufa. Wala ajizu, asokuwa na akili, man atbaa nafsahu hawaha, ni yule aifuatao nafsi yake lile kila litamanilo, nitaka kufanya hili, wata nifanye, wata nitafute na kadhaa, wata nifungue na kadhaa, wata nifungue kadhaa. Watamanna ala Allahi lamania, yeye Mungu huko, Mungu karimu, Mungu rahimu, Mungu ni rahimu. Usipotaaradh rehma zake Mungu hatakurahamu ikiwa man la yarham la yurham, mpaka ujirehemu wewe, ujipeleke sehemu za rahma, usababishe mambo ya kupata rehma, ndio utarehemewa. Hakusema tu basi man la yarham, asojisikitikia yeye la yurham, hasikitikiwi. Mungu hatakusikitikia kama wewe hujajisikitikia. Kwa hiyo ufanye ambalo litakufaa baada al-maut. Na ndio angalia masahaba wakati wa Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu, walipokuwa wakishindana na Sayyidina Umar katika mambo ya kheri, wakaja wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameitisha mchango wa kwenda katika jihadi. Sayyidina Umar akaleta mali mengi sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, madha baqita li ahlik, umewabakishia nini familia yako? Sema nisfu mali, nusu ya mali yangu nimewabakishia. Huku Sayyidina Umar asema leo nishampiga 3-0 Sayyidina Abubakar, hawezi tena. Hii ngoma nilokuja nayo leo nikaitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, washindana kwa ajili ya kheri, na Mwenyezi Mungu ametuambia wa fi dhalika falyatanafasil, katika mambo ya kheri. Watu leo ushindana kwa ajili ya mipira, tena mipira yenyewe hata hiyo timu hata haikujui wewe, yeye ndio ushindana yangu yangu, na ukiitukana kwamba umenitukana mimi, la haula wala quwwata. Basi jua fungamano lako, moyo wako na uwapendao, hakikisha ndio utafufuliwa nao. Hakikisha shauri yako, si mimi, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile fungamano lako la moyo wako na wale uwapendao ndio utakaofufuliwa nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hata lau mmoja wenu atakufa huku ameshika stara zile za Alkaba. Pale kwenye Alkaba kuna nguo, siku hizi nguo hupandishwa juu upate kushika, lakini kuanzia zamani ilikuwa. Lau akafa ameshika, hatofufuliwa ila na wale alowapenda moyo wake. Wewe penda tunena mimi Manchester damu, shauri yako. Uyuhe huko damu ya kungojea. Tumsikii mtu kunena mimi Muislamu damu. Wewe ukimuuliza wewe kitu gani wakipenda damu? Ah, mimi naipenda Manchester damu. Na sikutaja Manchester ukaona ndo naitukiao zote, shauri yenu. Toka, hazitokufaa. Usizipende. Penda wema, ufufuliwe nao. Fungamana na wema. Wewe ukiulizwa sahaba gani ulomuhifadhi pia utataja player, na sallallahu salama wa afia. Haula wala quwwata illa. Maradhi gani haya yameingia kwa Waislamu? Sayyidina Abubakar aje Ya Rasulullah, hizi zangu. Haulizwa, ya Aba Bakar, madha tarakta li ahlik, umewatia nini jamaa zako? Sema taraktu lahumullaha wa rasula, nimewatia Mungu na mtume wao, kila nilo nacho mmekileta kwako ya Rasulullah. Sayyidina Umar asema siwezi tena, laitani sha'ra min sha'ra Abu Bakar, natamani ningekuwa ni unyele katika unyele wa Sayyidina Abu Bakar. Vipi? Kwa sababu aliona namna gani Sayyidina Abu Bakar ana hamu kujitengezea akhira kuliko kujitengezea dunia. Na ndiyo yeye Sayyidina Abu Bakar alosema, nashangaa mtu aingie baharini bila jahazi asizame. Yaani mtu ameingia baharini bila jahazi na yeye hajui kuogelea, kisha sema sikujua kama nitazama. Huyu wa kushangaa. Akasema mfano wake ni mfano wa mtu aingie kaburini bila zawadi. Vipi asiangamie mtu kama huyu? Na zawadi si begi kwamba utaingia nalo, fatazawadu fa inna khaira zadi. Hiyo ndio zawadi ya kaburini. Mwenyezi Mungu ameshatuelezea wazi, fatazawadu, bebeni zawadi. Tubebe nini ya Rabbi? Perfume? La. Simu? La. Credit? La. M-Pesa? La. Fa inna khaira zadi, ukitaka zawadi bora ni hiyo attaqwa. Ndio hii tuizungumzao. Zawadi bora ya kukufaa kaburini ni ucha Mungu. Vipi utakuwa mcha Mungu na we ni mtesi? Vipi utakuwa mcha Mungu na we hasidi? Vipi utakuwa mcha Mungu na wewe una chuki? Jisafishe na vitu kama hivi. Kwa hiyo huwezi kutawakali kwa Mwenyezi Mungu kisawasawa mpaka uwe na ucha Mungu kisawasawa. Sababu utakapokuwa wewe wamwogopa Mwenyezi Mungu, sasa utamwamini. Ya Rabbi, utakuwa ukisema ya Rabbi, nimeswali hizi swala mbili za Ijumaa, sijui nimeziswali sawa, nimeziswali makosa, lakini nakuomba unitakabalie na uniondolee mitihani. Ya Rabbi, nimetoa hii ni 50, sijui tena nimeitoa kwa ajili yako wewe, nimeitoa niria, lakini nakuomba unitakabalie na uniondolee mitihani. Ehe, utakuwa umefanya lile alolisema Mtume, aqilha watawakkal, mfunge ngamia, kisha ndio umwambie ya Rabbi, nimemfunga ngamia na natawakal, nataka kwako wewe unilindie. Lakini wewe hufanyi, kisha useme mimi nimemtegemea. Takuwa kiswa kile cha Saidna Umar alipokuja kuwakuta maswahaba wamekaa mabarobaro msikitini, akawauliza nyinyi mwafanya nini? Asema nahnu almutawakkiluna ala Allah, sisi tumetawakali kwa Mwenyezi Mungu. Akamwambia nyi antumul kusala, nyinyi wavivu, mulisikia mbingu huteremsha dhahabu na fedha, nendeni mkafanye kazi. Toka ukafanye kazi, kisha umwambie ya Rabbi, nimetoka na wewe niafikie. Ambao tutakuja kuelezea, sio maana ya tawakkul ni kwamba wewe uinue mikono tu, haa, duka lako lifunge kwa namna itakiwavyo, kisha useme fallahu khairun hafidhan wa huwa arhamur rahimin. Ya Rabbi, mimi nimefanya lile langu na wewe fanya lile lako. Kama wavuvi wasema, rusha ule mshipi, kisha kumwambia haya, shikaita na mimi shikaita, kachi chumwatie nani? Allah. Rusha mshipi, kisha ndio utawakkal ala Allah, sio keti yu kwenye kidao, ya Rabbi waate samaki waruke wenyewe. Haitakuwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani alimwambia Mtume, khudhu hidhrakum wa a'iddu lahum mastata'tum. Ona, fanyeni kisha mumtegemee. Lakini leo watu wengi utasikia, muache hanijui mimi, nitamuonesha mimi niko na sijui nani niko naye, sijui nani niko naye, sijui nani niko naye. Hata mmoja katika atakao kuwataja hakuna Mungu. Ye sijui atataja, sijui siwajui hao, niko spidi niko naye, CS sijui niko na fulani, niko na fulani, niko na hayo majina ya wakubwa wa maofisi hausikii. Lakini mwingine angalia, ukwambia mpaka yeye akose, ukwambia aso wake kama ulikuwa na wako. Ni makosa kusema aso wake, yaani wewe ni mpaka ukose wako ndio uwe na nani? La, sema wangu ni Mungu wangu, sio mimi, ye nawe na wao na mimi sokuwa nao na Mungu. Manake wewe kwamba wewe huna, kama ulikuwa na wewe nao mungewapambanisha. La, makosa. Sema mimi wangu ni Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu akasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh. Yoyote yule amtegemea Mwenyezi Mungu mwanzo wa jambo, Mara nyingi sisi humtegemea Mwenyezi Mungu mwisho wa jambo. Ah, mmemwatia Mungu, Mungu ni hakimu. Hukumwatia Mungu umeshindwa. Lakini pale mwanzo, awwalul wahla, jambo tulikukupata wewe sema hasbi Allah alayhi tawakkaltu, basi sikiliza kazi. Manake ondosha faili ardhini ipeleke wapi? Mbinguni. Hapo kweli wewe umetawakal kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wewe mwanzo umekwenda umefutwa kazi, umekwenda sisi ofisi ya leba, kisha sijui umekwenda kwa nani, pengine umezengea na mawakili, hukupata, kisha umemwatia Mungu. Ye kama yeye ana senti na atapambana na Mungu. Baada ya kushindwa, mwatie Mwenyezi Mungu, ujue hakika kwamba alaysa Allahu biahkamil hakimin. Na ajabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika upangilifu wake na uadilifu wake. Wewe utalala, yeye hukupangilia mambo ambayo kwamba wewe huyajui. Sengine mja hajui siri aliyoampangiao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine Mwenyezi Mungu huwa tanabahisha akawaonesha kwamba haya mimi hukupangia namna hii. Wengine hawapati tanabuhi. Nimalizie, wakati wa Nabii Allahi Daud, wakati wa Nabii Allahi Daud kuna mwanamke alikuwa una mayatima. Sikiza uzuri hapo. Mwanamke alikuwa yuwalea mayatima, kazi yake ni kufuma. Sijui tunajua kufuma. Kufuma ni kushona kwa mkono, kushona ni kwa cherehani, kufuma Kiswahili ni kushona kwa mkono, kutengeza zile sweta, kutengeza kofia. Wale watumia wa mikono wote huambiwa hufuma, hufuma nguo, sio kushona nguo. Kushona ni kwa cherehani. Sasa huyu mwanamke akawa kuna sweta huitengeza rangi nyekundu. Kengewa akipita akaona huyu mwanamke ushishie nyama, akaya mwafu, akainyakua. Ule mwanamke miskini hufanya kazi ile ili azanye apate kuangalia wale watoto. Ah, e Mungu we, kunipa umeshindwa, na nilonacho pia humwetea mtu akanipokonya. Akaenda mpaka kwa Nabii Allah Daud, akamwambia, ya Nabii Allah, huu Mungu wako kweli mwadilifu? Mimi sidhani kama ni mwadilifu. Nabii Allah Daudi akamwambia, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu, hakuna jambo alifanyalo ila kuna hikma ndani yake. Lakini mimi hapa sikubali. Mimi ni mjane, sina mwenye kuniangalia, si tu ni dendre lina na mtoki kwa yu, badala mimi ni mjane nina na mayatima huangalia. Sasa mimi mwenyewe hutarazaki, kazi yangu ni kufuma. Mmeshona nguo ndo huimaliza, mmetoka kengewa atokako amekuwa kunitukulia ile nguo. Manake hata kama ngani linena mwate na yeye ananda hanguo kengewa ataila vipi? Na ule kengewa siku atatia kila seme ewe ni nguo ngoja nimrudishie mwenyewe. Ndo akiona hailiki ataitupa hoko hoko. Nabii Allah Daudi amwambie, sijui, lakini najua Mwenyezi Mungu kuna hikma amekupangia. Kuna mipangilio Mwenyezi Mungu amekupangilia ni bora kushinda hiyo nguo. Ah, mipangilio gani? Nguo imeshakwenda. Hajamaliza kutokea watu wawili. Ya Nabii Allah, ya Nabii Allah. Naam. Amwambia, bwana, hii ni sadaka tumekuja, tafuta yoyote ambaye ni muhitaji umpe. Nabii Allah Daudi awajua wale watu wawili matajiri, lakini cha jinja hakendi ntebe. Si wewe umefahamu Kiswahili hichi? Maana bakhili. Choo pia henda kwa mpangilio, sema nikienda haja sana nitakula sana, afadhali niende haja kidogo tu. Sura alivyokuwa mabakhili. Matajiri wajulikana, lakini mabakhili hawajaliwa kutoa sadaka. Kutoa sadaka kama sadaka, kuna watu hawatoi sadaka mpaka kwa nadhiri. Mekuwa mgonjwa akipoa na mimi tafanya kadhaa. Ukimwona ametoa yu alipatikana na yambo ndo akatoa. Lakini hivi hivi tu kwamba ngoja nitoe ni akiba in advance hii ni. Kuna watu hawajaliwi. Ukimwona siku hiyo ametia mkono mfukoni, mevuta senti mpa maskini, yua kuna matatizo. Ima mke amemkorofisha, ngaa hutawasal kwa ile sadaka, ya Rabbi anisamehe mke wangu. Nabii Allah Daudi akataka kujua siri ya hawa yeo mpaka kuya kutoa sadaka. Akawauliza, hebu nambieni hii sadaka ya nini? Akamwambia, la, hii si sadaka. Nabii Allah Daudi, alhamdulillah, ile dhana yangu haikwenda makosa. Ni nini? Asema hii ni nadhiri. Sisi tulikuwa baharini, kule baharini tulikuwa Na jahazi yetu tumepakia mali mengi sana. Ile jahazi ikachomoka katika ubao sehemu, na ikawa hatuna kitu cha kuweza kuzibia. Tukasema na tuko katikati ya bahari, Mwenyezi Mungu akitutolea ndia yoyote tutatoa sadaka kima fulani kukuletea wewe. Mara akapita kengewa na nguo nyekundu akaturushia. Ile nguo ndio ikatufaa sisi kuzibia pale mahala maji yasiingie kwenye jahazi. Kengewa ametoka huko kwa mwanamke, meitukua nguo meipeleka baharini. Baharini hakuitupa baharini, akaitupa yule jahazi. Bwap. Wale ile nguo ndio ikawafaa kuwa ni hasho. Wallahi kiamu na watu wa Mombasa zingine ntabu. Wakawa ndio mahala paweze kujaza jaza pale maji yasiingie. Sasa sisi tukasema ya Rab, ilipokuja hii tumefika salama mpaka bandarini, jahazi haikuzama, ndo tumekuja. Nabii Allah Daudi akamzungukia yule mwanamke akamwambia, umeona Mwenyezi Mungu kufanyia biashara barani na baharini. We ungeshona nyaka zote paka mikono ikaingia ngudi, hungepata senti hizo. Leo angalia wewe wamuhesabu Mwenyezi Mungu Mola wako si mwadilifu. Umeona kwamba Mola wako ni mwadilifu zaidi ya uadilifu mfikiria wewe. Wewe ungefanya biashara maisha yako ungepata senti kama hizi. Leo Mungu haya amekuletea hapa hapa. Kwa hiyo wewe tegemee Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wewe simamisha lile unalosimamisha, najua kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matendo yake ni mwadilifu. Ikiwa ule uadilifu hukuuona hapa, lakini kuwa na yakini kwamba Mwenyezi Mungu ni mwadilifu utauona kesho akhira. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Nikimalizia, huu mwezi wa Rajab ni sunna kufunga kama miezi ashhurul hurum. Miezi ashhurul hurum yote limesuniwa kufunga. Maana hivi sasa kutaruka, haifai kufunga Rajabu yote. Haifai kunena Rajabu yote ni lazima kufunga. Ha, lakini mwenyewe wataka kufunga Rajabu nzima, funga kama mwenyewe tu ataka. Uzuri funga kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwambia yule sahaba, sum minal hurum watruk, funga katika ashhurul hurum na uache. Wacha hata kama katika wiki siku moja pumzika. Funga siku sita, siku moja pumzika, namna hiyo. Ikiwa una nguvu funga, ikiwa huna nguvu. Kisha na dalili ya kuwa mwezi wa Rajab ni mwezi wa kufunga ni hadithi aliyoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusu Shabani. Aliulizwa, kwa nini wewe wafunga sana Shabani? Jawabu alolijibu ni hili, akasema hunu ni mwezi uko baina ya Rajab na Ramadhani, na watu wengi husahau mwezi kama hunu, manake uko baina ya Rajab na Ramadhani. Kwa nini ikafananishwa Rajab na Ramadhani? Kwamba Rajab ni mwezi wa, jamanini, mko na mimi? Mtume asema hunu ni mwezi uko baina ya Rajab na Ramadhani. Kwa nini aifananishe Rajab na Ramadhani? Ni kwamba Ramadhani ni mwezi wa nini? Na Rajab Shabani, watu usahau wasiufunge, ndo mimi na mimi nikaanza kufunga. Lakini Rajab ilikifungiwa kabla ya hapo, ndio Mtume akasema mimi nafunga Shabani kwa sababu watu wausahau hunu mwezi. Huu mwezi uko katika baina ya Rajab na Shabani na Ramadhani. Kwa hiyo Rajab watu hufunga sana, lakini ikifika Shabani hakuna afungao. Ndio mimi na mimi nikaanza sunna ya kufunga. Kwa hiyo si makosa kufunga katika mwezi hunu mtukufu. Mwenyezi Mungu aujalie ni mwezi wa baraka, mwezi wa kupata maghfira, mwezi wa kupata misamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.